Unachukulia poa na disco yangu mwanangu, unachukulia unaniweza au sio? Unachukulia unaniweza mwanangu eh? Disco yangu vipi kwanza? Sio usilete mambo meusi kama hayo. Wewe unaleta tamaa mdogo wangu vipi umeleft au? Oa, Jala yupo golini. Vote. Tulia kavu wewe mtoto mdogo kwanza unakula kwa misambusa wenzako wanalisivya mano unasifu.
Kwani kuna nini?
Wewe chua kaa kushoto usichukulie poa, kaa kushoto kabisa. Oa, sogea hapa wewe.
Bwana muache, kwani kuna nini? Si uniambie.
Oa, wewe chua wewe vipi mbona kama hivyo?
Nimekuuliza niambie.
Umeniuliza ndio nini? Wewe unachukua mpita kushoto. Oa wewe sogea kwanza.
Kuna
Oa.
muache. Kwani nini?
Oa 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 mimi namdai disco yangu afu unakuja unachukulia poa.
Uso wako shingapi?
Oa wewe oa kaa kimya hivyo hivyo usichukulie poa kabisa.
Shingapi?
Oa mdogo janja kashazungusha sana. Mimi napoza mali yoyote nasepa nayo.
Shingapi?
Anigie mtani wangu. Wewe vipi? Sogea kwanza dogo.
Shika.
Ah. Kwa hiyo kibenteni wako au sio? Umekuja umeweka mambo sawa nini fresh. Oa mdogo wangu acha tamaa za kiduanzi. Wenzako wanalisi vitu vya mali umelisi mwili wa mamako unachukulia chukulia poa.
Kwani si nimeshakupa, ondoka.
Oa wewe. Usichukulie poa mdogo wetu, siku nyingine utakuwa uwe na adabu. Sio unachukulia poa kwa wewe. Kavu ni.
Watu wengine bwana. Pole Jei, ndo maisha baba yangu. Wala hakuna asiyekuwa na madeni. Vipi, haujaumia?
Vipi hapo? Nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Amna, nilikuwa nasikia kizunguzungu tu hivyo nikadondoka, dada akaja kunisaidia.
Oh. Haya, tuondoke.
Asante.
Kweli binadamu hatujakamilika, ila hili kwangu so sawa. Nilamini dhari utabadilika, ona moyo wangu umeugawa. Kwa ndani navuja damu na unafahamu sababu ni wewe.
Kwa hiyo anakuambiaje kuhusu mimi? Kwa hiyo unavyomwona na mwelekeo.
Yule moyo wake bado upo kwa Jay. Hivyo inahitaji akili ya ziada na kutumia maarifa makubwa sana ili uweze kuteka hisia zake.
Alafu natamani kweli nimjue Jay ni nani. Sababu inaonekana anampenda sana Jay.
Sidhani kama hilo lina umuhimu. Mimi nitakupa ushirikiano ili uweze kumpata, kwa sababu nimekuamini na rafiki yangu nahitaji apate faraja, ndio maana nampambania. Hivyo ukija kumpata, please usije ukamuumiza. Utanifanya nijilaumu sana na nitakuchukia sana Di.
Kama ulivyoniamini na ukaamua kunipa nafasi, basi naombea unipe ushirikiano hivyo hivyo mpaka mwisho. Zuu, mimi nampenda sana Hajra. Na pia naahidi mbele yako sitopa maumivu yoyote.
Aya mwenzangu, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Afu je, nisahau kukupa umbea. Yule king'ang'anizi wako nisimkute kwa kumbatiana na yule kaka muuza nguo.
Unamaanisha Hajra?
Asa kumbe nani? Huyo huyo anajifanya yeye ustazati, kumbe ana lolote, mdangaji tu. Tena nimekuta amekumbatiana kwa mamba yote. Alivyoniona sasa ameshtuka kama sio yeye.
Hello? Unakuja? Sawa. Mpenzi wangu Lizi, samahani, mama yuko njiani anakuja. Hivyo nilikuwa naomba uende kwa maana hamjawahi kuonana. Itakuwa sio vyema na wala sio heshima mkikutana hapa.
Sawa. Acha mimi niende.
Kaka samani. Samani kwa usumbufu. Bila shaka wewe ndo Jay. Kuna issue nilikuwa nataka tu discuss mara moja kama utojali lakini.
Kwa sasa hivi nina haraka kidogo. Si unaona niko na mtoto yule. Labda tungebadilishana mawasiliano and then tuwasiliane.
Basi sawa.
Utani flash basi.
Kwa shukrani.
Baby, kwani hiyo kazi unamaliza lini? Maana huwa nakumisi.
Siku sio nyingi mpenzi, tutarudi mjini, wala hata usijali. Alafu nimesahau kukuuliza, hivi Hajra yupo?
Ameniaga, kuna sehemu kaenda mara moja.
Vipi na yule mtu wake? Mambo yameenda sawa?
Ah, wapi? Yule shetani anamwendesha sana shoga yangu. Yaani kiufupi simpendi. Ningekuwa na uwezo ningemuua kabisa.
Wewe naye kwa kuingilia mambo ya watu, ah, ujambo.
Sio hivyo baby. Anakela mno na Hajra naye asikie aone.
Hiyo ndio tafsiri ya penzi kikohozi baby.
Alafu baby, kuna jambo nalifanya. Naomba nikushirikishe. Kuna mkaka mmoja ametokea kumpenda sana Hajra na anaonekana ni mwema tu. Hivyo ndo nataka nimshawishi Hajra awe naye, amsahau huyo Jay.
Auone kama hilo ni jambo la hatari? Na una uhakika gani kama huyo mtu atakuwa ni sahihi kwa rafiki yako?
Samahani.
Hajra. Hajra. Tayari kishaumana.
Kwa hiyo mwanangu, kumbe ile siku ulikuwa unamaanisha.
Mwanangu Goa, yule mtoto pale nimemwendea kingulungulu, Kimani Buffett, you are last man together for me. Lavu lavu nyingi mwanangu. Yule mtoto amelegea mwenyewe kama Samboy hapa Cheusi Mangala.
Ah, binadamu bwana. Mwanangu mimi sikufichi. Siku ile show niliona mwanzo mwisho. Yaani unaweza kuniongopea chochote. Nisikilize tu, labda nikwambie kitu. Kwa mimi jinsi ninavyomjua yule dem, hawezi akakukubalia hata iweje. Ili
Namba mchanga.
akukubali yule mtu. Nipo hapa. Na kama uamini, tuweke dao.
Tuwekele dau. Na mimi ni gwengwe. Hey. Oya. Uweze amini, yani yule mchuchu hata kama hajakolea kwa saundi, nitamwendea kwa bibi yangu kule Kulambila, mambo ambaje kule Kolelo. Yaani yule mtoto mwenyewe yani utafurahi kwa roho yako. Yule mtoto mimi nammiliki hapa. Alafu uweze amini, utakuta siku nimekaa mimi na yeye, mtoto ananipigia simu, ala nimekumisi mpenzi, hutoamini.
Oya Jay. Vipi mwanangu? Utuoni au? Ndua.
Zuu mwenyewe hata apokei. Nadhani ungeenda alafu urudi baadaye kidogo.
Wala usijali. Kwani mimi vibaya kuja kukusalimia?
Hapana, wala sio vibaya.
Basi leo ningeomba uniandikie namba zako za simu. Leta story aje.
Wala mi sina hata story.
Basi samahani, kuna kazi nilikuwa naenda kumalizia alafu nitarudi.
Hajira bwana. Wala usijali. Mimi mwenyewe sio mkaaji wala nini. Sawa.
Jay! Jay!
Wewe vipi tena kwenye milango ya mabwana za watu? Ina maana kumsaidia tu ile siku moja, leo umeamua kumfuata mpaka nyumbani kwake? Acha shubu na mabwana za watu we dada.
Mabwana za watu? Hivi we dada, unajikuta nani? Hivi unajua mnaje tumetoka wapi wewe? Alafu umemjua juzi tu eti bwana wangu. Tena ukome.
We, ishia hapo hapo. Uje taratibu na adabu. Unaweza ukashia bwana na mimi wewe? Hebu ulizaneni vizuri kuhusu huyo mpenzi wenu mnayemtafuta, maana hawezi kuwa Jay mpenzi wangu mimi.
Wewe mzima kweli wewe? Huyo Jay wako mimi ndo bwana wangu. Tena ananipenda kama ulikuwa hujui, na kama uamini uliza ile zezeta lake.
Zezeta lake? Sasa ili kukata mzizi wa fitina, ngoja nimpigie huyo Jay mwenyewe. Na mtajiengua sana mmoja mmoja.
Ehe, Jay tena bora umekuja. Maanake mtu hapa kaomba lift anataka kupiga naoni. Mwambie wewe mimi na wewe tumetoka wapi? Wewe. Jay, mimi sinaongea na wewe.
Haja. Haja.
Karibu.
Asante. Samahani kwa kukusumbua.
Wala usijali. Tena ni heri ulivyoniamsha, maana nilikuwa naota ndoto mbaya na cha kushangaza sikumbuki hata nilichokiota.
Pole sana. Ndio ndoto za mchana hizo.
Vipi lakini? Leo hujafungua?
Hata hivyo ndo nimetoka. Vipi? Zuu yupo wapi?
Ametoka kidogo. Kuna mambo ameenda kufuatilia.
Simu yako inaita.
Nimeiona, lakini najihisi siko sawa kwa sasa kuipokea hii simu. Ndio maana nimeipuuza.
Hajira. Mbona napiga simu upokee?
Samahani, simu yangu sijaweka mlio. Hivyo ilikuwa ni ngumu kusikia simu wakati inaita.
Wakati nimekuona umeiangalia na umeipuuza. Basi sawa, muwe na siku njema.
Vipi Abdul, uliongea naye?
Hapana. Bado natafuta wakati mzuri wa kuzungumza naye. Nilikutana naye tu na tulibadilishana namba za simu. Hivyo nataka tupange siku tukutane.
Sawa, lakini naomba usikawie kuonana naye. Maana mimi nasubiri jibu lako tu hapa. Lakini Jay hajabadilika kabisa. Na mimi nimejitahidi kwa kadri niwezavyo, lakini nimeshindwa kabisa kumsahau. Abdul, naomba usinichoke rafiki yangu. Najua huenda unajutia hata ukaribu wetu, lakini nakuomba sana univumilie na unisamehe pia.
Sijawahi kujutia huu ukaribu wetu, na kiukweli nitasimama na wewe mpaka nihakikishe hili limefikia mwishoni.
Wewe unafanya nini hapo? Nitakuja nikubutue hapo mbele ya bwana wako. Yaani mimi naongea na wewe afu mnijibu mnaniangalia tu hapo.
Hapana Jay, huyu ni rafiki yangu anaitwa Abdul, na hakuna chochote kinachoendelea kati yetu. Na hata ile siku mi ndo nilomwagiza aje kuongea na wewe. Hivyo kama utojali Jay, naomba mje mtambuane. Jay!
Endelea na umalaya wako.